Mi sizungumzi na wewe, in kunta nabiyan, kama wewe ni mtume, walan arudda lak, na sintokujibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote mlipo, leo tupate historia katika mji wa Taif. Baada ya miaka 10 Mtume akaenda kufanya kazi ya dawa, ila hii ataelezea shehe wetu, Shekhe Odari, shekhe wa kimataifa. Nisiwe na maneno mengi, bali nimkaribishe. Ahlan bika ya shekhe.
Mahujaji wa Alfaris Travel and Tours, tupo katika mji wa Taif, mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kufanya kazi ya dawa mwaka wa 10 tangu alipokuwa amepewa utume. Ilikuwa ni mwaka wa 10 tangu alipopewa utume, ambao ilikuwa ni sawa na mwaka 619 miladi. Leo ni mwaka 2026, lakini mtume alikuja hapa mwaka 619 ambayo ilikuwa ni mwaka wa 10, baada ya kuwa watu wa Maka hawataki kumkubali kwamba ni mtume wa Mungu, anawaelekeza semeni la ilaha illallah. Wamemfanyia vituko, akaamua kutoka Maka na Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhuma kuja naye moja kwa moja mpaka Taif. Walitembea kwa mguu. Walipofika hapa walikaa siku 10, wakaenda 10, wakaenda kwenye familia moja ya wakamkuta Abdu Yalail pamoja na Mas'ud na Habib, watoto wa mzee Amru ibn Umairi. Walipofika hapa akawaambia, mimi nimekuja hapa kuja nataka msilimu, mimi ni mtume wa Mungu. Wakamwambia, mmoja akamwambia la ukallimuka abadan, mimi sizungumzi na wewe, in kunta nabiyan, kama wewe ni mtume, walan arudda lak, na sintokujibu. Mwingine akaambia anta tamrutu alkaaba thauba alkaaba, wewe umekuja kutumwa kukata vitambaa vya Alkaaba. Wakampa maneno mabaya, mtume akaondoka. Alipoondoka akaenda akaifuata familia nyingine, akawalingania wale, wakawatafuta vijana wa hapa Taif, wakaanza kumzomea mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakasimama pande mbili, upande huu na upande huu, wakaanza kumpiga mawe mtume, wakampiga mawe mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakimbia mtume huku anapigwa mawe, huku Zaid ibn Haritha anamkinga mtume mpaka wameondoka karibuni kilomita 2.5 wanakimbia. Zaid kichwa kimejaa damu, amejeruhiwa kwa kumkinga mtume, mtume miguu yake imejaa damu sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda mpaka katika shamba la Addas alipokuwa ameajiriwa Addas. Alipofika pale mtume akakaa chini huku analia. Alipokuwa analia, wale watu wawili wenye lile shamba akamwambia, hebu kamwangalieni huyu kwanza, ana matatizo gani? Akaja yule kijana Addas akaambia, vipi? Akaambia, mimi nimekuja hapa kulingania Uislamu. Wakaambia, hebu mpe zabibu kwanza, tutakwenda kuliona lile zabibu pale, lile shamba. Wakampa zabibu. Mtume alipochukua zabibu akasema bismillahir rahmanir rahim. Addas akamwambia,
Makolela Media ni TV bora ya Kusini, inakuletea elimu ya dini, kasida, filamu zenye kuelimisha. Makolela Media, fahari ya Kusini. Kusini ndiyo nyumbani.